Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji. Happy Sabbath, happy Saturday popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mimi ndiye jicho lenu la kuweza kuhakikisha kwamba mnajua yale yote ambayo yanaendelea kutoka kwa kona zote za taifa la Kenya. Ninashukuru wale wote ambao mnazidi kutusapoti kwa kuendelea kuwatch video zetu na kushare. Vile vile sitaweza kuwasahau wale wote ambao wanathamini, wanatununulia credit ili tunapata data za kuweza kuupload video. Mwenyezi Mungu awabariki. Mtazamaji, mambo yameanza kuchemuka siku chache tu baada ya wabunge kupiga kura kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Wale ambao wameweza kuathirika ni wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, kwa sababu Rigathi Gachagua anatoka upande wa Mlima Kenya, na wale wabunge wote ambao waliweza kupiga kura kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani wameanza kupokea joto la ground. Mnamo siku ya Ijumaa tuliweza kuangazia hapa, kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa upande wa Nakuru Bahati wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika waliweza kusomewa kipindi ambapo walikuwa wameweza kuhudhuria kwenye hafla ya maziko. Usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi, kuna mbunge ambaye ameweza kufukuzwa ama aliweza kufukuzwa kutoka kwa mkahawa mmoja mahala ambapo alikuwa ameenda kujiburudisha baada ya kufanya kazi nzito kwa wiki nzima. Mbunge huyu mwenye anaitwa Kwea Thuku kutoka eneo bunge la Kinangop aliweza kufukuzwa kutoka mkahawa moja upande wa Kiambu na wananchi ambao walikuwa wameenda kuburudika kwa ule mkahawa. Walipoweza kumuona hivi wakamtoa mbio, akajaribu kujitetea hapa na pale, lakini inaonekana kwamba alikuwa amepiga maji zaidi. Lakini wale ambao walikuwa wameandamana na huyu mbunge, utaweza kuona mama mmoja akimfuruta huyu mbunge na kuweza kumuokoa. Isingelikuwa huyu mama, huyu mbunge angetwangwa vibaya sana. So mwanzo wa maneno ndio umeanza. Ninakuomba uweze kupata hii kanda alafu tuweze kuzungumza tena zaidi.
Oi, we nĩ ũinũke mũthuri. Inũka nĩ ũkũhũrwo. Ũinũke mũthuri. Nĩkĩ?
Ũhũre ũndige ikobi ũnige ũkĩninga. Eko kaya kĩũra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ.
Tiga kuoya mbica hau.
Wenda kũnyita wanjĩta atĩa? Nĩ wanduithĩtie.
Hũra mbica. Rĩrĩ, wakiria, ũkiria hau.
We.
Ũkiria hau. Mheshimiwa. Umbo gatigaka kwenda.
Karibu tena, tusonge mbele wapenzi watazamaji. Mimi ninahisi kwamba huyu mbunge mwenye anaitwa Kwea Thuku aliweza kutumwa kwenda kusikiliza jinsi ambavyo ground iko. Huyu aliweza kutumwa kwenda kunusanusa asikie jinsi ambavyo watu kwenye ground wanasema baada ya serikali ya Bwana Ruto kuunda njama ya kuweza kumfukuza Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Na nielewa wapenzi watazamaji. Ndio ninakuambia kwamba wapenzi watazamaji, wale wote ambao waliweza kupiga kura ya yes, wale wabunge 281, moso wale wabunge ambao wanatoka eneo la Mlima Kenya watapokea Mambo magumu kwenye ground mpaka mwaka 2027. Na mwaka 2027 wengi wao akina Kimani Ichung'wah, akina Betty Maina, Eric Wamumbi, akina Kwea Thuku hawataweza kurejea mamlakani wengine wao. Trust me, hawataweza kurejea mamlakani. According to the comments ambazo nimeweza kuona, wapenzi watazamaji, kutoka kwa wananchi wa Mlima Kenya, wengine wanasema kwamba hata kana kwamba Rigathi Gachagua alikuwa amekosa, wangemketisha chini wamwambia hapa na hapa na hapa, fanya hivi vizuri, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Wakaamua kumung'oa mamlakani. And let me tell you, ladies and gentlemen, the day by accident, the day Senate will vote to impeach Rigathi Gachagua, Mlima Kenya kutawaka. Mbunge yeyote yule mwenye aliweza kupiga kura ya yes atakapokuwa anaonekana Mlima Kenya, anafukuzwa kama mbwa, anapigwa mawe kama mbwa. Of course, William Ruto, Kimani Ichung'wah na wandani wake wako na dhana kwamba ifikapo 2027 endapo watafanikiwa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wananchi kwenye ground watakuwa wamesahau. But let me tell you, ladies and gentlemen, msifikiri wananchi ni wajinga, watajifanya wameweza kusahau, wawategee kipindi cha kuomba kura, then wawanyoroshe vilivyo. Na nielewa wapenzi watazamaji, katika kanda hii ninaomba niweze kukueleza mbona joto limeanza kupanda upande wa Mlima Kenya baada ya wabunge kuweza kupiga kura kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. Mbona wananchi wameanza kuwafukuza wabunge wao ambao waliweza kupiga kura kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani? Lakini kabla hatujaweza kuangazia hilo, wacha tu niweze kukuomba mpenzi mtazamaji, kwa roho ya ukunjufu, kama wewe ni mgeni, piga subscription uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo ili tuendelee kugrow. Asante, karibu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, why do you think the Mlima Kenya people are mad, are angry at those MPs who voted to impeach Rigathi Gachagua? Number one, they feel that these MPs betrayed Rigathi Gachagua. They feel that these MPs, they betrayed Mlima Kenya. And that is why wameamua kwamba hawataki kusikiliza chochote kile ambacho kinahusiana na hawa wabunge kutoka upande wa eneo la Mlima Kenya. Wacha niweze kukuuliza hivi, wewe umaiona kweli wabunge kutoka upande wa Nyanza wakimsaliti Raila Odinga? Hapana. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ndio wameweza kutumika kuweza kumsaliti mwenzao. Of course, yaweza ikawa kwamba aliweza kukosea, wangemuita kando wamuongeleshe kuliko kumdhalilisha mbele ya Wakenya. Unajua kitu ambacho kinauma Rigathi Gachagua kabisa, of course amefukuzwa kutoka kwa serikali, lakini kitu ambacho kinauma Rigathi Gachagua kabisa ni kwamba aliweza kutumika na viongozi ambao sasa hivi wanamfukuza kuweza kudhalilisha Uhuru Kenyatta upande wa Mlima Kenya. Aliweza kutumika kumtusi Uhuru Kenyatta vibaya sana na familia yake. Hicho ndicho kitu ambacho kinamuuma kabisa. Niliweza kuona mbunge mwingine kutoka upande wa Mlima Kenya kipindi ambapo alikuwa anajadili kule bungeni sababu za kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, aliweza kusema eti kwamba Rigathi Gachagua aliweza kumtusi Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni. Asifu wao sio wao walikuwa wanamwambia kwamba tusi Uhuru Kenyatta. Sasa hivi wameweza kumgeuka. Kitu ambacho kinamuuma kabisa Rigathi Gachagua as we speak sasa hivi ni kwamba kipindi ambapo walikuwa wanatafuta kura aliweza kumdhalilisha Uhuru Kenyatta, akamtusi vibaya sana, na Uhuru Kenyatta hajaweza kukuja kwenye vyombo vya habari na aseme kwamba amemsamehe Rigathi Gachagua. Hicho kitu kinamuuma kabisa. Wachana mambo na uongozi. Sasa hivi kitu ambacho kinauma Rigathi ni kwamba aliweza kumtukana Uhuru Kenyatta na huenda akaondoka mamlakani yeye Rigathi Gachagua kabla Uhuru Kenyatta kukuja kwenye vyombo vya habari kipindi ambapo Gachagua yuko mamlakani kutangaza kwamba ameweza kumsamehe Rigathi Gachagua kwa yale yote ambayo aliweza kumfanyia. So eneo la Mlima Kenya, the reason as to why wameweza kuwafukuza hawa wabunge ambao waliweza kupiga kura ya kumuondoa Gachagua mamlakani, they feel that they are betrayed. They have been betrayed by their own elected MPs. Reason number 2 ambayo imewafanya hao wananchi kuanza kuwafukuza wabunge, na huu ndio mwanzo, and you will tell me, it is because of fabricated lies against Rigathi Gachagua. Unajua wabunge wa Mlima Kenya waliweza kudanganya kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuomba William Ruto shilingi bilioni 8 ndiposa aweze kuresign. Eti kwamba alikuwa amechoka na hiyo serikali ya Kenya Kwanza, akaweza kumuomba William Ruto bilioni 8, 8 billion ndiposa aweze kuresign. To make the matter worse, hawa wabunge wakakuja wakasema kwamba hizi bilioni 8 ambazo Gachagua aliweza kuomba, aliweza kuziomba baada ya kupiga kwa kila kura moja ambayo William Ruto aliweza kupata kutoka upande wa Mlima Kenya, ambazo ni bilioni 4, milioni 4, aliweza kuzipiga kwamba kila mpiga kura Gachagua aliweza kuomba shilingi 4,000. So kitu hichi kiliweza kuwakasirisha wana Mlima Kenya kwamba wabunge wanaweza wakadanganya kwamba Gachagua aliweza kuomba pesa hizi, lakini kipindi ambapo waliweza kuleta mashtaka ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani upande wa bunge, hawakuweza kuleta hayo makosa eti kwamba Gachagua aliweza kuomba bilioni 8, na waweza kuleta evidence ikionyesha kwamba Gachagua aliweza kuomba bilioni 8. So because of fabricated lies against Rigathi Gachagua, wana Mlima Kenya wamekasirika vibaya sana, na wabunge hao wasipochunga wataumizwa na ground. Reason number 3 na ya mwisho, it is because of bad economy and unfulfilled campaign promises. Hii serikali ndio iliweza kuambia kwamba hawataweza kupitisha Rigathi Gachagua yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kupitishia William Ruto. Hii serikali ndio iliweza kuambia wananchi kwamba wataunda barabara. Hii serikali ndio iliweza kuambia wananchi kwamba watapunguza ushuru, watawaundia wananchi ajira. None of this has been fulfilled. Kitu ambacho wanafanya ni kupiga kampeni now and then, now and then, now and then. Because of unfulfilled campaign promises, hawa wabunge wanafukuzwa na wataenda kukiona cha mtema kuni. I'm not inciting Kenyans against MPs that voted to remove Rigathi Gachagua from power, but trust me, watch this space and you will tell me. See you in the next video. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.